Karibu sana mzee.
Asante sana.
Mi nakupenda sana.
Shukrani, shukrani. Asante sana.
Yeah.
Yeah. Madam, asante sana.
Ah.
Yeah.
Shikamoo mzee.
Madam, asante sana.
Karibu sana.
Shukrani. Asante sana.
Sema Salama anataka kuleta ugomvi kidogo, amekwambia nakupenda mama kule nyumbani asije kasema ese kale ka binti kale kalikwambia kanakupenda kwenye kipindi ka.
Ah, karibu sana. Ah, mi siwezi kuwa competition ya mama. Wewe vipi bana? Siwezi kuwa competition bana.
Kwa umri wangu hata hivyo na yeye anajua napendwa na wengi tu.
Ah, swala la umri inaweza ikiwa sio tatizo sababu tunaona watu kila siku wanafanya hayo mambo.
Ni kweli.
Hapo hapo tunaanza na swali letu.
Yeah.
Inakubother kuona pengine mara nyingi huona hapa especially kwa wazungu, yeah? Bahati nzuri tumebahatika kwenda nje. Ukienda nje huwezi kumwona, sio mara nyingi utamwona mzee wa kizungu yuko na binti mdogo kuliko umri wake. Lakini Afrika imekuwa kama ndo fashion. Does it bother you kuona mtu mzima yuko na binti ambaye pengine anaweza kawa ni mjukuu wake?
Mimi inaweza ikanisumbua wakati nikiona mtu huyo ana mke wake, lakini kama mathalan mke wake alitangulia kwa haki, sasa hawezi kukaa peke yake, anahitaji mtu angalau
Umri wake.
wa umri wake. Inawezekana ikawa ngumu pia, na yeye ana mambo yake yanayomkabili, lakini huyu mdogo anaanza naye na mambo mapya.
Sasa.
Ya hiyo kwa kweli mimi hainisumbui.
Za kumfanya ajisikie kijana pia.
Unajua wakitwaga baby kama vile amepunguzia miaka 10 hivi.
Nice, nice.
Ana relax sana.
Kwa hiyo ule msemo unavyosema kwamba uzee mwisho Chalinze, ukija huku mjini unaitwa nani?
Kila mtu kijana.
Kila mtu
Sasa
Kila mtu unaitwa
baby.
ni maito tu, anaweza hata akaitwa mzee vile vile, lakini ukweli unabaki pale pale ya kwamba anahitaji angalau mtu wa kuishi naye baada ya mwenzake kutangulia.
Sasa
Kitaniumiza kama nilivyosema ya kwamba kama atakuwa mke wake yupo, alafu anakuwa naye huyu tena kidogo
ana mtu inakuwa haileti picha nzuri.
Inakuwa haileti picha nzuri.
Una washikaji ambao wako hivyo?
Hawakosekani. Maisha siku hizi kwa kweli hawakosekani, hawakosekani.
Wewe mwenyewe kuna lolote?
Mimi pia ni miongoni mwa hao, kwa sababu mi maisha kama hayo pia nimepitia, na langu lilinisukuma tofauti tofauti kidogo kwamba kwa bahati nzuri sana mimi nina mtoto mmoja tu kwa mke ambaye nimefunga naye ndoa. Sasa basi umri tu kadiri ulivyokuwa unakwenda nikawa naona mbona sasa kama niko peke peke, that boy is getting out of my hands and I don't have anybody else at home. Baada ya kufikiria hilo na nini, lucky enough ikawa mtundu mtundu kidogo and I still have another boy now.
Ah, nice.
Yeah.
Hongera sana.
Kwa hiyo sasa nina watoto wawili.
Okay.
Yeah.
Mke wako ilikuwaje?
Ni Mungu tunafikiri alivyoandika kwamba akatujalia mtoto mmoja ya alafu nikawa na masumbufu masumbufu ya tumbo na nini, ambayo hata hivyo aliponea dawa ambazo kumbe mama yake pia alikuwa na tatizo kama hilo ya, na alipokwenda kwao aliweza kupewa dawa alizotumia mama yake, ila nafikiri sisi tulichelewa, hata yeye hakujua kwamba mama yake alikuwa na tatizo hilo.
Na matatizo kama hayo.
Kwa hiyo pengine tungewahi, tatizo hilo pengine lingeisha, lakini tukachelewa sana mpaka hatimaye alipokwenda kule, nafikiri mambo yalienda sivyo ndivyo, basi akawa tena tukabaki na mtoto mmoja.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuna swala samani hapo hapo kwenye masuala ya mahusiano.
Yeah.
Kuna kwa wazungu tena narudi. Wazungu mara nyingi si tunapenda football. Sina uhakika kama unapenda football.
Sana tu, sana tu.
Unapenda eh?
Yeah.
Kwa kipindi kama hiki cha msimu wa kiangazi kunapokuwa hakuna ligi, wachezaji wengi ndio wanakuwa wanaoa. Yaani hiki ndio kipindi chao cha wao kuoa. Na footballers wengi wanakuwa miaka 22, 21, 19 wanaoa. Lakini sisi kwetu mtu anaweza kafikisha hata miaka 30 au 28 au 27 anakuwa bado hajaoa, anasema ah, sijawa tayari. Wewe una prefer kipi? Una prefer mtoto aoe mapema ama una prefer watu wakae wajitambue wawe na uwezo ndo mtu aoe?
Kikubwa hicho cha mwisho cha uwezo, kwa sababu hata hawa footballers wanaosema, mimi ninavyofahamu wanalipwa vizuri sana. Kwa hiyo at the age of 22 up to 25 years old wana kipato kizuri tu, na ndo nafikiri uamuzi huu akiufanya ni sahihi. Na hapa kwetu hilo hilo ya kwamba uwezo utakapokuruhusu. Hawa wanaosema bado sijakaa vizuri ni kwa sababu ya uwezo pia. Ninavyoamini mimi ni hivyo. Yeah.
Kidini tunaambiwa oa utakapopata mtu ambaye unaendana naye. Uwezo, Mwenyezi Mungu hawezi kukunyima riziki nyumbani.
Nakubali.
Sawa? So tukisema kwamba tusubiri pengine inaweza ikawa isifike.
Nakubali pia. Isiwezekane. Siku isifike.
Ehe.
Siku isifike.
Haifiki.
Mimi mwenyewe nasubiri hapa.
Yeah.
Ya, lakini ndio nasema kwamba vijana wanatizama hilo kwamba wanaona ya kwamba mpaka hapo watakapoweza kuwa tayari kiuwezo, kifedha, na hasa hasa kwetu wengi wao wanasumbuka na hilo kifedha. Ya, na hilo la kifedha kwa wenzetu kwa Ulaya, vijana hao na hasa footballers, they are well paid. Kwa hiyo hawana matatizo
Chumbake uko naye toka sekondari, wapi, wakimaliza tu kashashinda ligi au hajashinda 70,000 kwa wiki, why not?
hapo sasa. Yeah.
Au sio?
Kabisa.
Yeah.
Lazima
Nataka nimuulize mzee hapo hapo.
yeah.
Hivi mama alikuruhusu kiroho safi kabisa kwamba uwe na mtu mwingine na mahusiano na mtu mwingine tofauti na yeye?
Ukweli hakuruhusu wala kwanza hakujua, kwa sababu mimi nilikuwa ni maamuzi yangu moyoni nikiwa nina kama nimebaki peke peke nyumbani. Kwa hiyo ni maamuzi yangu, nilifanya utundu huo, na hatimaye kwa kweli hapa lazima niseme wazi kwamba heshima kubwa sana nimpe yeye, kwa sababu mimi ilipofikia wakati sasa the boy is already 2 years old, nikasema hapana, hapa sasa ni wakati wa kumwambia mwenzangu. And by then nilikuwa hata ninachelewa kurudi nyumbani kwa sababu lazima huyo mtoto nikitoka huko kwa mama yake anapiga kelele sana, baba baba baba, na mimi naona kutoka kwa staili hiyo sivyo, ninachelewa sana.
Inabidi uspend kule muda.
As a result nikachekecha akili nikaona hapana, sasa ni wakati umefika nimwambie mwenzangu, na ndo hapo sifa ninapompa ya kwamba alinielewa, alinisikiliza, alisema baada, swali lake la mwisho aliniuliza, baada ya hapo ndo anakuja mama yake, yani mama yake yule mtoto. Nikamwambia yule hata siku moja hawezi kukanyaga hapa.
Maskini.
Akaniruhusu.
Ah, ulitisha.
Kwa kweli.
Ulituliza kwenye kifua ukaeka chini. Kama Pele.
Kidogo kwenye hili swala la utangazaji kama kazi yako.
Yeah. Ndio.
Kwa utambulisho ambao kwa mtu anayekufahamu wewe kwa haraka haraka, kilafuzi ndo inakuwa ni kama vile mtu akisikia tu sauti hata kama hajakuona wewe au jina anajua tu ni huyu ni mzee fulani. Unataka kuniambia uligundua ile sauti kuitengeneza kama kuitengeneza au ilikuja tu yenyewe kutoka kama hivyo unavyoongea moja kwa moja ili kuweza kufikia nani?
Huyo ndo mwenyewe Muba, wewe vipi bwana?
Kwa kweli sauti hili ilikuja yenyewe, kwa sababu mimi kabla ya hapo nilikuwa natangaza vipindi vya redio kupitia Radio Tanzania Dar es Salaam by then. Na nilikwenda kwenda hivyo mpaka kipindi fulani nikawa niende skuli Ulaya huko, alafu mwalimu mmoja aliniambia kwamba siku zote wanasema ni lazima uzungumze style unayozungumza wewe tu, lakini pia unaweza kuibuka na style nyingine. Na akatupa mfano wa mtangazaji wa South Africa, akasema kuna mtangazaji mmoja kule unasikia anasema "This is the voice of South Africa, Johannesburg," something like that. Sasa anasema kwani yule akiongea na mkewe anaongea hivyo? You see?
Hawezi.
Kwa hiyo anasema ile ni studio behavior, anakuwa na sauti ya ndani ya studio. Ile iliniingia akilini. Niliporudi nikaendelea na radio huku ikabaki hivyo hivyo, lakini then nilipoanza sasa, nilipokwenda mimi ni mtangazaji wa ITV, nilipokwenda pale I said no, I've got to use the other invent something new ambacho nilikipata kutoka kule shule ya kwamba unaweza kuwa nacho hicho na ukaendelea nacho na kibaki, alimradi uweze kubaki nacho.
Ndio hicho.
And actually I heard that voice before, isipokuwa kwenye redio tu, labda it was not fit. Na nafikiri I'm doing well.
Very, very well.
Yeah.
Kila mtu anataka kuwa kama wewe siku hizi.
Is it?
Kila mtu anamuiga.
Does it bother you though? Does it bother you kuona watu wanajaribu kuongea kama wewe na pengine wanafanya mpaka inakera? Kwa sababu juzi kati kuna mitandao siku hizi mingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo juzi kati kuna taarifa ya habari, I can't remember ilikuwa ni ya TV gani, lakini watu walikuwa wana discuss kwenye Twitter. And then ikaja ikawa kwamba watu wengi wanajaribu kukuiga wewe na mpaka wamepitiliza kiasi kwamba wewe ukifanya is nice kwa sababu ni wewe na tumeshakuzoea wewe, lakini akifanya mtu mwingine inakuwa kero tena.
Distortion fulani huko ndani na nini, yeah.
Wewe unaichukuliaje hiyo?
Mimi kwa kweli mara nyingi nimeambia, na mara moja nitakupa, nilikwenda kwenye sherehe za IFAD, International Fund for Agricultural Development, ilikuwa inafanyika Mbeya huko. Pale pale kulikuwa na mtu aliigiza, hakujua kwamba mimi nipo, lakini miongoni mwa hao aliko kufanya maigizo, aliigiza mbele yangu. Baada tu ya pale aliambiwa na mtu hivi, wewe unajua Masako mwenyewe yuko hapa ndani. Alinitafuta sana pale, yuko wapi? Si sijui atanifanyaje na nini. Wala nilipomwona nikamwambia, basi kama mnapata vijisenti, of course nilimtania, kama mnapata vijisenti basi nitupieni kidogo hata soda soda na mimi ninywe na nini, tukacheka tu na nini. Kwa ujumla sijali sana. Ya, wapo baadhi wananiambia, oh, sauti yako bwana sasa inabidi kulipe na nini.
Mimi nafikiri sijafikia hatua hiyo. Let them go on, na bado kumbukumbu hiyo itabaki wakati mimi Mungu akiniita nitangulie.
That man, you need to make money now, man. Seriously, kwa sababu hiyo ni identity yako bana. Au sio? Sisemi kwamba mtu mwingine asifanye, lakini tufanye kama mwalimu wako alivyokuambia ulivyoenda Uingereza kusoma kwamba kuna kitu fulani unaweza ukajiongeza.
Yeah. Yes.
Sawa, wewe ushafanya hiki ambacho kiko hapo.
Yeah.
Tena wasing'ang'anie hapo hapo. Basi hata nao wajiongeze tena kiwe kizuri zaidi jamani. Ama nakosea ndugu zangu? Au sio?
Haya, kama maono haya wanayo sawa, wafanye hivyo, lakini ukweli kubother, I don't bother.
Okay.
It doesn't bother me at all.
Let's go back.
Tukiachana.
Turudi nyuma samani. Turudi nyuma.
Yeah.
Kuna sehemu nimesoma nimeambiwa kwamba umezaliwa Morogoro.
Yes.
Mimi nikiwa nasafiri huwa naangalia kushoto na kulia, especially nikiwa naenda mikoani. Najiambia kwamba kuna watu wengi ambao tunawafahamu walizaliwa kijijini. Sawa eh? And then ikawa inabidi watembee muda mrefu, wameenda shule, wamefanya nini, saizi wako mjini na wanafanya vitu vikubwa sana. Naomba uniambie jinsi ambavyo wewe ulikuwa mpaka hapa ambapo uko leo. Ulikuwa katika familia gani? Ulisoma vipi? Mazingira yalikuwaje? Mamako alikuwa mtu wa aina gani? Babako mko wangapi? Yaani nipe hiyo story.
Yeah, oh, safi sana. Mimi nilizaliwa huko mkoani Morogoro kama nilivyosema. Kijiji kinaitwa Mtimbira, kiko ndani ya wilaya ya Ulanga, tarafa ya Mtimbira, hapo hapo Mtimbira penyewe. Penyewe. Kwa kweli mimi nakuwa awe padre, awe mwalimu, awe hakimu, akihamishiwa pale, wakati wa kuhamishwa tena kutoka pale walikuwa wanasikitika sana. Panafahamika kama Nairobi ndogo hapo mahali mpaka leo.
Ah, nice.
Yani pana mivuto mivuto, watu wake ni kidogo clean kabisa na nini, lakini ni kijijini, ingawa ni makao makuu ya tarafa.
Clean. Okay. Okay.
Nimesomea shule ya msingi pale mpaka darasa la 4, nikatoka nimefaulu, nikaenda Sofi mbele zaidi ambako kipindi cha mvua huwa tunatembea kwa mguu, na wakati ule masanduku yetu ni ya mbao, tunabeba kichwani sanduku la mbao tunakwenda mpaka huko Sofi.
Sasa.
Kuna mahali tunavuka mto kwa miguu, kuna wazee walikuwa wanatushika mikono kutuvusha pale, maana maji yanapita juu ya daraja. Daraja lenyewe of course ni la udongo, lakini maana yake uvushwe na mtu pale. Basi tunavushwa na nini na nini. Tumeenda vizuri. Baada ya primary school na hiyo upper primary school by then boarding school, tukamaliza, nikaenda zangu Shinyanga, nimekuwa Buluba Secondary School, na hiyo ni shule ambayo baada ya kurudi nilikaa Uganda kama mwaka mmoja tu.
Okay.
Tulifanyana vurugu wanafunzi kule. Mimi niliporudi hapa Tanzania, kakaangu by then akaniambia kwamba usirudi. Kakaangu was in Canada, Ontario. Akaniambia usirudi tena huko. Basi nikabaki hapa Tanzania, nikawa hapa Buluba Secondary School na nikamaliza secondary school yangu pale. Na baada ya pale ndio nikaanza pata kazi huko NPF, NSSF ya sasa hivi. Nimefanya fanya kazi hapo safi. Maisha ya kijijini ni ya ujumla kama kijiji kingine chochote. Ni watu ambao enzi hizo tunaotoka darasa la 4 kwenda upper primary school ya chini zaidi ilikuwa, yani kabla yangu ilikuwa middle school. Ya, ilikuwa kwamba mnakwenda huko mnakaa huko huko miezi mitatu mnarudi. Tulikuwa na ustaarabu wa kuwa wasafi sana. Kijijini mkirudi ni watu wasafi kweli kweli, mfano pale kijijini.
Nice.
Na mlikuwa na vyama vyenu vya wanafunzi. Kwa mfano pale tulikuwa na Mtimbira Students Association, MSA. Chama hicho kilikuwa na kazi moja, kuwakusanya wale wengine wa shule za msingi na wengine wote kutoka katika shule mbalimbali. Maana wengine wako Sofi, wengine Itete, wengine Igota, wengine huko Mahenge, wote wakati wa likizo ni wakati mmoja. Tunakutana baada ya misa, tunakutana tunajadili shule zetu, shuleni huko tunafanya nini na matatizo mbalimbali na nini ya. Na hapo hapo pia tunawafundisha na wadogo zetu pale uzuri wa kwenda huko. Lakini ukweli usafi ulikuwa tunausudu sana.
Mpaka leo unaonekana. Uliofunzwa huko mpaka leo yamekuja.
Yeah.
Niambie kuhusu wazee wako, walikuwa ni watu wa aina gani?
Wazee wangu, mimi babangu mzazi alikuwa mwalimu wa dini ya Mkatoliki, na pale nyumbani wote ambao kuanzia umri wangu kurudi nyuma, yani wanaonizidi umri, Mtimbira ilikuwa ukiingia kanisa, kwa sababu kanisa lilikuwa iko moja tu, ukiingia kanisani atakayesema kwa jina la Baba na la ni baba yangu mzazi, ya wengi wanamfahamu.
Ah. Mbona ukuishia huko sasa?
Na pia ndio hivyo tena, kila moja ilikwenda na namna zake, so kwenda zikibadilika.
Okay. Okay.
Baada ya hapo baba yangu alimaliza umri, amestaafu, amefariki tayari, Mungu ametangulia katika haki ya.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Lakini mama yangu mzazi yupo, anaitwa Regina. Ya baada ya baba kufariki tulimwacha nyumbani kama miaka miwili tu baadaye Tukamhamishia Dar es Salaam. Kwa hiyo tunapokezana hapa Dar es Salaam, mimi na dadangu. Dadangu yuko Tabata.
Mm.
Tunapokezana, anakaa kwangu, anakaa kwa dada, anakaa kwangu, anakaa kwa dada. Tumesema umri umekupita mama, huna mtu kukaa naye, huwezi kupika tena na nini.
Sawa sawa.
Kuna siku anakumbuka, nyumbani, nyumba yangu na nini.
Maskini.
Lakini nafikiri sasa naona naye ya kwamba ni kweli kwamba nikae kwa watoto wangu.
Tuzungumzie value ya family.
Yeah.
Kimjini mjini tunaona watu wanatupa watoto, au sio? Siku hizi kuna nyumba za kulelea watoto ambazo alhamdulillah nyingine zinasaidia watoto wanalelewa kweli, lakini nyingine zinakuwa kwamba watu wamezifanya kama mitaji ya biashara. Sawa, yani kwamba fulani atakuja atatoa pesa, haziwafikii wenyewe ambao wanatakiwa kufika. Lakini tuachane na hiyo, tuzungumzie value ya familia. Umesema marehemu mzee wako alishatangulia mbele ya haki, mamako uko naye mpaka leo, mnapokezana kukaa kwa mara kwa dadako mara kwako wewe. Siku hizi ukiangalia mapenzi ambayo kwenye familia yalikuwepo toka zamani, unafikiri yako mpaka sasa hivi? Because kuna watu wako mjini hapa ambao kaja mjini kutafuta ameshasahau ambako ametoka. Ushawahi kukutana na situation kama hiyo na unaizungumziaje? Pengine ugumu wa maisha ndo ambao unasababisha vitu kama hivyo vitokee, ama moyo na mapenzi hayapo kama ambavyo yalikuwa zamani wakati wewe unakuwa?
Kwa kweli mimi nafikiri moja ya sababu kubwa ni watoto wenyewe. Kuna kitu watoto kuwa na mabadiliko ambayo sisi hatukuwa nayo. Kwa mfano, mara zote baba akisema hii lugha ya mimi napenda hiki, maamuzi lazima niwe nayo, ni haki yangu. Lakini baba anakufahamu vizuri zaidi wewe. Sasa wewe ukijiamulia kwamba wewe hicho unachofahamu wewe ni kwako ni sahihi zaidi, wakati mimi nakufahamu wewe ya kwamba hiki sio sahihi zaidi, sahihi zaidi ni kile. Hapo unakuta tunaanza kupishana na mtoto, mtoto anapishana na baba yake. Mwishowe unakuta ni kama baba anaona huyu mbona hivi, mimi namwambia alafu anisikii na nini, na yeye naye anasema baba bwana wapi bwana hao bwana wa zamani na nini. Vitu vya namna hiyo unajua vinavuruga sana, vinavuruga sana.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba pamoja na kwamba mtoto ana haki sio ya kujichagulia nini, lakini baba anakufahamu zaidi.
Sawa sawa.
Uwezo wako ni mzuri kiasi gani katika nini, baba yako lazima anajua zaidi.
Mm.
Wewe unaweza ukaona huku ni kuzuri zaidi, kweli unaweza kwenda ukafanikiwa, lakini baba yako maono yake yanapaswa kupewa uzito mkubwa sana.
Okay.
Nataka nikuhamishe kidogo
Umemwambia Salama,
Yeah.
mzee huyu.
sorry, umemwambia Salama historia yako mpaka ulipomaliza shule, lakini hukusema kwamba yani ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye swala la uandishi wa habari yani, au yani umeingia kwenye uandishi wa habari, umeingia moja kwa moja yani uliingiaje kwenye uandishi wa habari?
Ah, okay. Okay. Okay, all right. Yeah, hata huko NSSF yenyewe mimi nilikuwa kama karani tu wa kawaida daraja la kwanza, niko wilayani Geita Mwanza huko. Nilisoma soma habari za uandishi wa habari na nini kwenye magazeti na nini, nikasema hivi hao kazi wanaifanyaje? Nilivyokuja kumuulizia kaka yangu akasema unaweza ukaingia kwenye field hiyo by correspondence. How? Alivyonieleza nikasema basi kazi hiyo nitaifanya mwenyewe wala sihitaji hela yako.
Mzee wa Canada.
Nikamwambia nitaifanya mwenyewe. By then kulikuwa na British Tutorial College hapa ambayo ni ya correspondence. Huko Geita mimi nikaandika huko na wakati nilikuwa najitangaza kwenye magazeti ya Daily News.
Mm.
Nikaomba niwe mwanafunzi, mara moja wakanijibu na nini, na nikaanza kufanya masomo mpaka nikapata certificate.
Mm. Mm.
Nilipopata certificate hiyo nikaona niifanyie kazi, nikamtumia mwajiri wangu NPF by then.
Mm.
Nikamwambia bwana mimi na cheti. Wao wakaniona huyu mtu mbona anajipeleka peleka mwenyewe vizuri hivi, wakanihamishia makao makuu hapa.
Hapa.
Kutoka Geita nikaingizwa katika ofisi ya Public Relations Office. Sasa nikawa pale kama Public Relations Assistant. Na wakati naendelea kufanya shughuli ndo nikaambiwa utashughulikia kipindi cha redio.
Ah.
Nina certificate tu. Baada ya miaka miwili nikapelekwa Nyegezi Social Training Institute.
Maskini.
Nikachukua diploma yangu ya uandishi wa habari kule. Niliporudi then I was much better kuliko mwanzo.
Mhm.
Uwezo wangu ni mkubwa na nilifanya vizuri, mabadiliko makubwa sana katika kipindi.
Sasa.
Wengi walivutika, nikaona hata na wasikilizaji maswali yanakuja mengi na nini, nikapandishwa cheo sana.
Alafu ni sehemu nyeti ujue ile. Uh-huh.
Nikapandishwa cheo. Wenyewe NPF wao walijua kwamba kuna mabadiliko makubwa katika kipindi chetu.
Mhm.
Nikapandishwa cheo grade 1.
Nikafurahia sana. Baada ya miaka miwili nikaona ya kwamba hapa bwana mimi niende nikasome tena, wakanikatalia. Wakati mimi nataka tena kwenda kusoma zaidi angalau hata nipate degree au nini hii ya uandishi wa habari, wakanikatalia. Nilimuomba managing by then was director general, akaniambia unaweza kwenda, lakini sasa hii hatuhitaji mtu wa namna hii hapa. Wewe ukienda unarudi hapa kwa nani?
Kuchukua kazi yangu.
Yani sikumuelewa kwa kabisa kabisa, yani salama nikwambie sikumuelewa.
Cheo changu unakitaka. Maskini.
Ikatangazwa nafasi Tanzania Food Nutrition Center ya kumtafuta mwandishi wa habari kipindi cha broadcasting. Shughuli zake ni hizo tu, public relations officer in brackets broadcasting. Nikaomba huko, wakaniita, nikafanya interview, nikapita.
Nice.
Nilitoa notice pale ya miezi 3. Yule mkurugenzi akalalamika, nikamwambia no, I have to go. Kwa sababu nilikuwa tayari miaka 5 ya ile walionipeleka Nyegezi ilishaisha.
Mhm.
Nikaenda huko. Nitasema wazi kwamba nilibahatika sana, baada ya miaka kama miwili pale nikapelekwa Ulaya.
Ah.
Na ndio nilipokumbana na hayo unayoulizia wewe kwamba uliunga tu kule, ndio nikakumbana na mwalimu mmoja huko aliyenifinyanga kivyake vyake naye.
Mhm.
Yeah.
Nice, nice.
Na nafikiri sasa nitakuwa nimekamilisha jibu lako.
Ah, sana.
Yeah.
Puzzle iko vizuri.
Mimi nilikuwa nataka nikupeleke sehemu nyingine.
Yeah.
Nafikiri mwaka huu umekuwa mwaka wa changamoto kidogo kisiasa, kwa sababu sidhani kama imeshawahi kutokea tena kwa miaka mingine Tanzania kukaa na wagombea wengi wa urais kama mwaka huu.
Yes. Yeah.
Na vile vile hatujui nani, yani hatuna idea.
Aha. Yaani nataka tuanzie hapo. Unaona nini nyuma ya pazia ya hawa watu ambao kila mtu anataka kuiendesha nchi?
Ukweli mimi nimepata tabu sana. Na mpaka kesho sitapata jibu wa sasa kwa nini mwaka huu kumekuwa na badiliko kubwa namna hii katika chama hiki kilichokomaa. Watu 43. Na pengine wakajitokeza wengine ghafla ghafla, sina hata hakika, lakini zaidi ya watu 40 mimi bado imenipa tabu sana. Hiyo kazi imekuwa nyepesi sana, hiyo kazi kila mmoja anaweza akafanya hiyo kazi
Au serikali imekuwa zembe kwa
Kwa nini imekuwa dili
au hiyo kazi
kiasi hicho?
hivyo?
imeonekana huko kuna dili sana au nini, vitu vya namna hiyo.
Au kwa nini imekuwa dili hivyo?
Mimi kwa kweli imenisumbua sana. Kwa namna fulani nasema Chama cha Mapinduzi mwaka huu kitatupa picha, na nashukuru sana ya kwamba picha hii imetokea nikiwa hai, kwamba chama kimoja kinaweza, tulikuwa nasikia tu oh, wako watu 40 huku Kongo, sio 40 na kitu, sio 50, sio ngapi, lakini leo Tanzania tena chama kilichokomaa kweli kweli, kila mmoja anaona anaweza, 40 people. Mimi ni tabu sana, sijui chama chenyewe kitakaaje mpaka kuja kumpata mmoja, alafu kama migawanyiko haitakuwepo watavunja kambi sijui nini kama wanavyozungumza mara nyingi, sijui. Inanipa tabu.
Kwako wewe sasa. Kwako wewe yani.
Yeah. Yeah.
Kwa mtazamo wako, unafikiria wanatakiwa wampitishe nani? Yaani kwa maoni yako wewe.
Mimi kwa kusema nani itakuwa ni vigumu, lakini mimi nafikiri hiyo sababu ya kupatikana wengi ni sababu kwamba kila mmoja anaona anaweza akafanya. Na ukiona kuna wengi kila mmoja anaweza, basi huko hakuna anayeweza. Ndio ukweli wenyewe.
Unasikia?
Unafikiri wao wanastahili kuendelea kubaki madarakani?
Ndio ninachosema, kama unaona kuna wengi wanaona kila mmoja anaweza, hakuna anayeweza. Na kwa nini hakuna? Ni kwa sababu ndani ya mfumo wao wenyewe wa shughuli umekwisha pogonyoka pogonyoka, umeharibika sana. Hakuna anayeweza, na maana yake na wao wenyewe wakae pembeni. Ni wakati mwafaka kabisa. Mimi nimekaa na chama hiki miaka mingi, lakini ukweli wakati umefika, kama kila mmoja anaweza kuwa rais, kila mmoja anaonekana bora katika chama kimoja mpaka watu 40, hakuna anayeweza. Na kwa maana hiyo mfumo wa chama chote ni shagara bagara, wakae pembeni.
Mwaka 2010 ulitaka kujiingiza wewe.
Yes, nilijiingiza kabisa.
Niambie hiyo story ilikuwaje?
Nilikwenda mpaka kijijini kwangu huko na tukaenda, niligombea ubunge tena kupitia chama hiki cha Mapinduzi.
Uh-huh. Mhm.
Nikaenda mpaka kule katika mchujo mchujo na nini. Wengi walisema umeongea vizuri sana lakini umechelewa. Sikuelewa nimechelewa nini. Kwa sababu
Jamani.
nilikuwa nimeweka vijana wangu wawili watatu, hao wanasikiliza wanasema nini hao wengine ili niweze kupata ni.
Mm.
So baadaye wakasema kwamba basi, nikawa nikienda kwenye mkutano wa mbele nasema kuna watu wanasema nimechelewa.
Mhm.
Mimi nawaambia Wale mnaosema waliwahi walipitia milango ya uani. Sasa sisi tumepitia milango ya mbele.
Sawa sawa.
Watoleeni hawa milango ya uani madirishani, watokee huko huko waende zao.
Sawa.
Ya, nilikuwa nawaambia hivyo. Ya, na lengo lilikuwa hilo ya kwamba waliamini ya kwamba nilikwenda na sera nzuri, kwa sababu kwetu sisi wengi ni wakulima, tena wakulima wa kutupwa, kwa sababu by then na nafikiri hata na mwaka huu 2015 imefika bado atauza debe la mpunga shilingi 2500. Nilisema huu ni wizi, kwa sababu baada ya miezi minne tu inayofuata debe hilo linauzwa shilingi 6000, 7000.
Samahani, hapo hapo kabla hujaendelea.
Yes.
Kuna kipindi fulani nilikuwa najaribu kujiingiza kwenye masuala ya kilimo.
Yes.
Na nikawa nazungumza mtu ambaye anafanya biashara ya tumbaku. Akawa ananiambia sio kwa ubaya kwamba Salama, wakulima wana tamaa sana. Sawa eh? Yaani yeye akishavuna anataka auze tu.
Yes.
Yaani yeye sio mtu wa kusema kwamba unajua nini, saa hizi soko liko, nisubiri kidogo, ni hifadhi.
Yeah. Yeah.
Wakishauza pengine wote na mimi nikiuza cha kwangu pengine kitakuwa bei ya juu.
Utapata zaidi.
Ehe. Lakini pia system yenyewe pia haijakaa vizuri, au sio?
Yeah. Yeah.
Wewe ungefanya nini?
Mimi kwanza ndio nakwambia nifafanue hata hilo ambalo wewe umegundua ya kwamba yule bwana ana tamaa ya kuuza. Huwa hana kitu. Kwa sababu wakati wa mavuno ni wakati ambao wamekwisha teseka teseka, wamepigika pigika na nini mpaka inafika wakati wa mavuno ndo kapata. Sasa kipato ndo ajira yenyewe, umepata, what do you do? Mwanao anataka kwenda shule.
You sell.
Kuna sijui hospitalini nini na nini, unafanyaje? Unaona afadhali niuze wakati huu. Kwa hiyo mifumo hiyo unayosema ndio ambayo sasa ufanyeje wangepaswa wafanye. Mimi niliwaambia, kwa mfano kulikuwa na mradi hapo wanaita mradi wa maboresho ya mazao ya kilimo. Sijui umeishia wapi na sijui kama una nguvu kiasi gani. Na nafikiri wasimamizi hakuna, ndio hiyo hiyo mifumo mibovu hawa kutoka mawazo wanayo lakini utekelezaji shagara bagara. Mradi huo wa maboresho ya masoko ya mazao ya kilimo ilikuwa inalenga hilo ya kwamba mkulima ifikie wakati kwamba aweze kuweza kuchukua mazao yake apeleke mahali ambako kuna ghala, aandikiwe kwenye karatasi au tuseme ndio stakabadhi yake kwamba iko pale. Akihitaji hela anapewa wakati huo. Mimi nahitaji shilingi 50,000. Anapewa wakati huo, akamaliza shida zake wakati huo. Mauzo ghala litauza. Kwa hiyo magari, kwa mfano kama pale mimi nilikuwa Lupiro, naona magari yanakwenda huko kwetu, yanatoka huko kwetu na mipunga, yanakwenda tupu, yanatoka na mipunga, utafikiri kuna go down kule. Nilikuwa nawaambia hawa wote hawa watakuwa hawawezi kuja tena kiholela holela hivyo.
Katika hawa 43 ambao wamejitokeza kutoka kwenye chama, unamsupport?
Ndio nachokwambia, ndani ya chama kile tena ndio ngumu. Mimi nikwambie kabisa, unaweza kuwa na mawazo mema sana lakini ndani ya chama kile ni ngumu. Mimi kuniambia umeongea vizuri sana lakini umechelewa, ni kwa sababu waliotangulia walikwisha vuruga vuruga mambo yote sisi wengine kuja.
Sasa na pengine hukuwa hapa pesa.
Ndio maana yake hiyo, walitangulia hivyo. Ulisema vizuri sana bwana, tena wewe tena umesema vizuri kuliko wote bwana, umetizama mambo yetu. Yuko mmoja Lupiro pale bwana, yule namkumbuka, alivaa shati jeupe sana safi, alisema katika wote wewe ndio umezungumza mambo yao. I don't know what others said. Tukiwa Lupiro mjini kabisa.
Maskini.
Yeah. Ndio haya ya mambo. Kwa mfano kama sasa hivi umeme tunasema tunapeleka vijijini. Mimi nakubaliana, ni wazo jema sana. Lakini mpaka hapa Lupiro mimi nilikuja niliwaambia kipindi cha 2010 nikamwambia hapa Lupiro pana umeme, tuambizane hapa pana nyumba ngapi zina umeme? Umeme upo. Kwa nini nyumba zisiwe nyingi zina umeme? La, sio kwa kila mtu. Kwa nini? Ni kwa sababu gharama yake ni kubwa. Nyinyi mtaweza? Unaona? Kwa hiyo unaona kabisa ya kwamba wanalitizama jambo, utekelezaji wake hawapanuki kifikra. Wale watu wanahitaji kuboreshewa namna yao. Kwa mfano katika kilimo hicho kipewe uzito usiostahili. Huu ambao unatolewa tolewa ni uongo uongo, haustahili kabisa. Waweke mambo mbele. Mkulima lazima anufaike na kilimo, na ndiko kwenye ajira kuu ya idadi kubwa.
JK amesema ameshindwa.
Amekiri mwenyewe wakati yeye ndo aliyesema kilimo kwanza. Sasa kilimo kwanza, ukwanza wake uko wapi? Mbona umekuwa umeme kwanza? Wanataka hata kutoza watu ipeleke kwenye umeme. Ukwanza wa kilimo uko wapi?
Kitu gani ambacho mimi mara yangu ya kwanza kupiga kura, sawa, ilikuwa ni mwaka 2000, kipindi ambacho JK ameingia madarakani. Tulikuwa excited sana, au sio, kwamba tujiandikishe tupige kura na tukampigia kura. Lakini ukiniuliza mimi, pengine nilimpigia kura JK kwa sababu najuana na watoto wake, sawa eh? Pengine nilimpigia kura JK kwa sababu alikuwa rais kijana. Pengine nilimpigia kura JK kwa sababu alikuwa handsome. Au pengine nilimpigia kura JK kwa sababu nilikuwa naona atanifanyia vitu fulani ambavyo pengine havijafanyika.
Ikiwa pamoja na swala la kilimo, au sio? Kitu gani ambacho JK amekudisappoint zaidi kuliko vitu vingine vyovyote kwa mtazamo wako wewe?
Hilo hilo la kilimo. Mimi bado ninabaki hapo hapo ya kwamba kwa kweli kilimo ambacho aliweka kwanza, mimi niliamini huko ndiko kutaka kukua, na jibu la baba yangu alivyokuwa anasumbuka kule na ndugu zangu wote wanavyosumbuka na kilimo, mimi nilijua hilo safari hii huyu bwana atatufanyia, lakini mpaka kipindi cha kwanza kinaisha sikuona mimi hizo mbio hizo zinakwenda wapi. Kipindi cha pili mpaka katikati mimi nikajua huko hamna kitu, na ndio mimi nilivunjika tangu hapo hapo mpaka mwaka huu. Fikra tena za kwenda huko mimi sina.
Hautaki tena kugombea ubunge?
Kwa kweli nitaweza kugombea kupitia chama kingine, kupitia chama tawala, mifumo yake na wote wote huko. Mimi nafikiri mpango wa kugombea tena kupitia chama kingine naweza kuwa nao.
Kwa hiyo mpango upo? Usio kachelewa lakini.
Lakini nasema haita nifanya mimi niwe na haraka sana na hilo, kwa sababu nafikiri mchango wangu kupitia vyombo vya habari kuwaambia Watanzania ya kwamba jibu sahihi mnalo, lakini kupitia vipindi ninavyoendesha mnaweza kupata jibu hilo, kwa sababu
Mzee nataka. Okay.
Ngoja Muba.
ninazungumza na watu watu mbalimbali nao waalika, tunazungumza nao, maelezo yao wanatoa. Hatutoi jibu la lipi lenyewe, lakini kupitia vipindi wanapata majibu. Majibu sahihi wanayo, na wafanye vitu sahihi mwaka 2015.
Hapo hapo kumekuwa kuna wimbi pia la watu maarufu kutaka kugombea position mbalimbali ikiwa pamoja na ubunge. Sawa, sasa hivi. Unafikiri kwa sababu gani wewe wananchi wa kuamini? Ni kwa sababu wanakuona kwenye TV? Na unafikiri ni kwa sababu gani watu wananchi wampe kura Wema Sepetu? Kwa sababu wameangalia filamu zake, au kwa sababu wamejua alikuwa ni mwanamke wa Diamond Platnumz? Na kwa sababu gani watu wamchague Steve Nyerere? Kwa sababu wamemwona kwenye sinema? Unafikiri tunaonekana kuchukua advantage kwa wananchi kutuona kiaina fulani, na sisi tunaamua kwamba you know what, nataka nichukue hiyo nafasi, lakini pengine huwezi kukifanya hicho kitu. Don't you think?
Yeah, inawezekana pia, lakini mtu asemacho mara nyingi sana unakuta anakuja na mawazo mapya ndani ya hicho kinachofanywa. Sio tu kusema mimi kwa sababu umeniona kule, lakini mimi vipindi vyangu siku zote utakuta huyo huyo mgeni aliyekuja nazungumza naye, atazungumza yake, humpiga pia na wazo jipya na analikubali. Pale ndo napokuambia ya kwamba huyu mtu ana fikra mpya sasa hivi. Fikra zake ni mpya kuliko hata huyu ambaye yuko sasa hivi katika shughuli hizo. Atazungumza yake, atamaliza. Mimi nampiga swali au kumpa wazo, kwani hamfikiria kwamba mkifanya hivi hivi? Anasema hey, kwa kweli hili nalo ni zuri. Unaona, akikubali hivyo maana yake ni wazo langu ni beta kuliko hata hilo lake alilo nalo, au hata utendaji unaoendelea.
Sasa unaingiaje kwenye power? Kwa sababu unachelewa na watu wameshaingilia mlango wa nyuma na madirisha yamefungwa.
Salama ndani ya mifumo.
Unasaidia vipi nchi?
Ndani ya mifumo, ndio maana nakwambia chama hiki sasa hivi ni kuweka kando. Ndani ya mifumo ya chama hicho kila moja ana uwezo mkubwa wa kifedha, na kwa sababu mbalimbali, mpaka kusikia hulka za watu, anaweza akamtupia mtu baada ya kufanya kazi fulani, tufanye ni halali, anakupa milioni 40, anakupa wewe milioni 80, anampa huyu bilioni 1 na kitu. Kirahisi rahisi tu namna. Fedha hazina hulka za namna hiyo. Fedha ina hulka, ukipata ni yako. Na ukimpa labda ndugu yako na kila siku bana, wakati si mzuri na nini, na unamkatia. Lakini hivi hivi tu una orodha ya watu, huyu mpelekee 40, huyu mpelekee 800, huyu mpelekee bilioni. Fedha ina hulka ya hivyo. Huu ni mchezo ambao tunausikia Tanzania tu. Never kugawagawa hela tu hivi. Ha? Basi upeleke kwenye makundi.
Sana.
Upeleke basi kwenye makundi. Oh, kuna walemavu sijui nini na nini. Why me? Kwa nini unipe mimi? Unaelewa? Kama kweli wewe unataka kuguswa. Sielewi. Kwa nini ugawe? Fedha hazina hulka ya hivyo salama. Hulka za kugawagawa watu kwa sababu unazo nyingi. Ovyo ovyo.
Lazima huna nia nzuri na mimi ukitaka kunipa pesa.
Una nia nzuri. Ndio ukweli.
Inaonekana mtu umekata tamaa sana na chama kilichopo madarakani.
Mzee
Yes.
Wewe chama ambacho wewe utaenda kitakuruhusu kugombea ubunge ambacho bado hujakitaja ni chama gani?
Sitakuwa na chama chochote sasa hivi, lakini mimi natizama katika vyama vikubwa. Vyama vikubwa kwa maana ya kwamba kipo Chadema, kipo NCCR Mageuzi, kipo CUF.
Na act vipi act? ACT bro.
Wala hayumo, kwa sababu muungano ni kitu. Hawa watu wana muungano pamoja na NLD. Hawa watu wana muungano hawa. Kuungana ndiko kutaka kuweza kukiondoa hiki Chama cha Mapinduzi. Lakini hivi mmoja mmoja.
Kila mtu anataka sasa.
Kila mtu anataka kwa maana gani? Kama wataungana hatimaye tunakuwa na mtu mmoja, ni kati wote tunakuwa naye huyo.
Kila mtu unafikiri watataka kuungana? Kwa sababu kila mtu anatolea yale yale mambo.
Mimi naamini hivyo. Kama hawatafanya hivyo, basi ni moja ya disappointments watakazoniachia. Lakini mimi naamini hivyo kwamba hiyo nguvu kama wataweza kufika nayo kwa pamoja huko, tuna uwezo mkubwa sana wa kuleta mabadiliko hapa.
Tanzania ilipopata uhuru ulikuwa uko wapi?
Mimi nilikuwa niko Mtimbira.
Okay, kama miaka mingapi hivi?
Mimi nilikuwa na miaka umri wangu.
Kwa mujibu wa research yangu niliyoifanya, ulizaliwa 1952, right?
Yes.
So 61 you are, hesabu sio nzuri sana kwangu. 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61. You was 9 years old.
Yeah.
Unakumbuka kitu chochote?
Nakumbuka sana tena siku ya uhuru mimi nilikuwa shuleni wakati huo. Tulikuwa na kikombe kimoja cha green green hivi. Kikombe cha uhuru cha plastic.
Cha chama hicho. Umeona mambo hayo, unakimbia, unakimbia haya.
Ndio hivi. Miaka hiyo sasa ilikuwa chama kimoja. Ilikuwa miaka ya chama kimoja hiyo, na wala hata sisikitikii. Ulikuwa bado mambo mazuri tu kipindi hicho.
Unafikiri nchi ina miss Nyerere kiasi gani?
Kiasi kikubwa sana. Kiasi kikubwa sana.
Lakini haufikiri kwamba pengine it's about time to move on, because kila mtu akitaka kitu kwenye nchi sasa hivi lazima mzungumzie Nyerere. You know kwamba mwalimu si mwalimu, mwalimu, mwalimu. Haufikiri kwamba it's about time tutengeneze legacy nyingine, kwamba mtu mwingine au tufuatilie kitu chengine na tusifikirie kwamba kama mwalimu angekuwepo? Don't you think?
Hayupo sasa kweli, na hawa watu ambao wanamtajataja ni kwa sababu huyo ndiye aliyeweza kufanya mambo mazuri wanayoweza kusema nikiyafanya na mimi haya au nikiyazingatia haya nitaonekana bora. Wao wenyewe ndio tunataka tuone hasa hasa wana nini hicho bora. Yule kumtajataja yule mimi najua ni kama reference tu, lakini wao wenyewe, do they have anything new? Kweli wataleta mabadiliko ndani ya mfumo wa chama? Kwa mfano chama kimoja hicho hicho, kila anayeingia sasa, kila akipewa nafasi ndo uchafu unamharibikia huko. Kweli tunatarajia nini? Haiwezekani, haiwezekani. As a result watabaki tena Nyerere, Nyerere, atamtaja taja huyo ili ya kwamba iwe njia ya kuweza kufika hapo anapotaka kufika. Akifika pale kazungukwa na wimbi, which is wrong.
Which is wrong.
Kafika pale kazungukwa na wimbi hilo kubwa ambalo siku zote ni mwenzao.
Okay, tuongele ITV. Tuachane na siasa kidogo. Tunakuchosha mwenyewe, nimechoka hatari. Ungekuwa na uwezo ungekunywa maji. Kuna kipindi uliacha kazi.
ITV kuacha kazi?
Ehe. Ama haikuwa hivyo?
No.
Kitu gani kilitokea? Kama haukuwa kwenye TV hivi.
Au kwa hiyo ni kutoonekana.
Ehe. What happened?
Sikuacha kazi.
Okay.
Yeah. Kulitokea tu mambo ya kikazi kwamba ni kama nilivyofanya labda uongozi hawakufurahia. Na matokeo yake wakasema basi asifanye kazi hiyo. Maamuzi wakafanya asifanye kazi hiyo. Basi nikaachwa nifanye kazi za ndani. Lakini nitakwambia kitu kimoja, hata hizo za ndani nazo, kipindi kile ndo kuna vita ya Marekani na Saddam Hussein. Mimi ndo nikawa nafanya kazi za international news. Nikasema ya, sasa nikasema katika mambo ya vita nitakuwa lazima nipige voice over hapa.
Nakumbuka ulikuwa unachimba.
Siku moja nikiwa Gongo la Mboto, nilimfuata mtu mmoja kule, lakini taarifa habari lazima nitizame. Watu hawakujua kwamba mimi niko pale kwenye pub moja. Nikasema wacha niangalie taarifa habari hapa hapa. Nikawa natizama mtu mmoja alifika tu habari za kimataifa tujiunge na Raifred Masako. Yani ghafla nikwambie mtu mmoja akasema mtaalamu huyo. Alijibu mtu mle.
Ujisikia vizuri sana.
Nilijisikia vizuri sana, lakini mimi nilikaza tu kamba naangalia mbele na nini. Alafu mara baada ya ile kisha nikatoka, lakini nilisikia nyuma mtu mmoja anasema kwa nguvu, huyu aliyetoka hapo unamjua wewe?
Mtaalam.
Kwa maana yake. Kwa hiyo nilifanya bado mambo mazuri sana hata kama ni huko.
Hatari.
Na nafikiri kwa ujumla wake shughuli zangu hata kama utanitoa huku kanipeleka huku, shughuli zangu bado zitakuwa na uwezo mkubwa kwa sababu field hiyo mimi ndo nimekuwa nayo.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo
Ile siku tuongelee ile siku ambayo umaarufu wako ndo uli blow kwetu sisi wote.
yes.
Siku ambayo ajali ilitokea, wenye vikombe wakaenda. Tuongelee hiyo siku ilikuwaje na jinsi ambavyo ulivyokuwa unaisoma ile habari.
Yeah.
Ulikuwa umeintend kufanya kitu chochote ama ilikuwa tu kwamba mimi najisomea tu jamani hapa?
Hapana. Nilikuwa ukweli kwanza moja nilikuwa nimelenga sana hawa watu ajali ikitokea wanapenda kuvamia.
Na kuporapora hata watu waliokwisha pata shida sana na nini. Na mbaya zaidi, katika kijiji cha Isongole, hapo mahali ilikotokea tatizo hilo, palikuwa na sifa kwamba ajali ikitokea, gari likasikika, mama mtu anaweza akamuita mwanae, Ranfred, usikie huko. Yuko wapi Ranfred? Ukiitika usikie huko. Kwa hiyo maana yake ni hata familia zilikwisha badilika pale ya kwamba kwenda kupora pora na nini vitu vya namna hiyo kwao vilikuwa okay. Kwa hiyo nilisema hapana, huu ni wakati ya lucky enough ya kwamba kulikuwa na mkuu wa wilaya mama moja Hilda Ngoe alikuwa kule.
Do you know that?
Sasa siku aliyokwenda kutembelea tukio hilo wakati akiwa mkuu wa wilaya, aligusia hilo katika maelezo yake.
Mm. Mm-hmm.
Hapa Isongole juzi juzi hapa mmekuja kumvua mtu hapa sanda yake. Unaona, analalamika yule mama kwamba kaibiwa sanda, wamempurura sanda marehemu.
No.
Gari lilipata matatizo hapo hapo kwenye kijiji hicho, akampurura sanda.
Mm.
Sasa anasema ya kwamba imekuwa kitu cha namna hii. Akaongezea na hilo ya kwamba nani ndio hiyo hayo, ukitokea ajali mtu anamtafuta mtoto wake fulani, uko wapi fulani, uko wapi, vitu vya namna hiyo. Unaona? Kwa hiyo baada ya kupita, and by then may I tell you one thing.
Mm.
Siku zote kule mwanzo ilikuwa mkanda mzima unaletwa. Mimi sikuwepo huko Isongole.
Mm. Sawa sawa.
Mkanda mzima unaletwa. Kwa hiyo nilikuwa na muda wa kupreview what is in the tape.
Yote yaliyotokea.
Kwa hiyo nikapata yote haya na nini. Na mimi kwa sababu kipindi changu ni dakika 45. Kwa hiyo nichukue sehemu nzuri sana za kuweza kipindi changu kipendwe.
Mm. Uh-huh.
Na sana sana sana.
Ulilima sana.
Na nitakwambia salama, kipindi hicho watu walikuwa wanaondoka kwenye baa kwenda baa nyingine, baa hii haina TV bwana.
Sawa sawa.
Wanaondoka wanakwenda kwenye baa nyingine wakasikia matukio ya wiki.
Unahisi thamani ya TV imeshuka though? Kwa mitandao nini?
Sio sana. Sio sana, hapana, sio sana. Ni kwamba tu watu wanakuwa na namna nyingi za kupata habari. Kwa hiyo wengine wanaishia tu huko kwenye mitandao na kadhalika, habari wanazipata huko.
Mhm. Yeah. Mm.
Lakini bado TV zina nguvu mtindo moja.
Okay.
Ya, ninavutia sana.
Ongea na mtu,
Sorry John, sorry.
Yeah.
sorry Mumba.
Mzee Masako, kuna habari ambazo zinakuwa zinawanyima sana uhuru hasa waandishi wa habari mnapotaka kuzifikisha kwa wananchi kutokana na mifumo fulani yani ya ambayo inakuwepo kwenye ukubwa wa habari au habari yenyewe. Unafikiri labda serikali inaweza ikafanya nini kuhusu hilo swala ili hata kama kuna ukweli wa habari fulani kuisema serikali, mwandishi asiweze kuzuiliwa au asiweze kuwa kama anaogopa kufikisha ile taarifa hata kama ina ukweli?
Na ndio haya sasa tunayosema ya kwamba mifumo bwana ni mibovu sana. Wewe ukizuia kitu kitatoka kwa namna nyingine tu. Na hivi sasa utazuia, kwa mfano ukisema taarifa za habari ikifika saa 2 vituo vyote vijiunge kwenye kituo kimoja. Vitu vya namna hiyo ni uonevu wa aina gani huo? Ni uzamani wa kiasi gani huo?
Mm. Mm.
Na wakati vyombo hivi kila mmoja anaendesha kivyake na kwa nguvu yake na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo kiujumla kusema uzuia habari ni makosa makubwa sana.
Mm.
Alafu pia kwako hujijengei chochote cha kukunufaisha kwa sababu umeficha habari, watu wameiba, watu wamekuta sukari inavuja kwa sababu go down hilo tu, na watu wanataka tu kuwe na scarcity ya sukari, basi limefungiwa ndani. Sasa mtu kagundua hivyo, wewe unataka asiseme.
Mm.
Sasa tunakwenda wapi? Haiwezekani. Kwa hiyo ndio hivyo bana, mfumo katika mfumo wa chama hiki bana hakuna kitu huko.
Nchi itasogeaje sasa? Mm.
Mimi nakwambia wazi kabisa, katika mfumo wa chama hiki, kwa sababu madhambi yako mengi huko. Madhambi yako mengi, there is no way. Lazima watatafuta vitu vya namna hiyo. Sasa kama miswada hiyo ghafla ghafla tu leo utaki watu waseme bwana.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja kipindi cha nyuma hapa, yuko kwenye Wizara ya Afya.
Ndio.
Akaniambia kwamba yule babu wa Loliondo yule mzee aliumbisha sana Wizara ya Afya. Hakufunguka kwa sababu gani? Aliniambia hivyo tu. Dan nikaanza kujiuliza imekuwaje mtu mmoja peke yake ambaye mzee yuko kule kijijini anaweza akayumbisha Wizara ya Afya ambayo inasimamia nchi nzima.
Yule ni mganga wa tuseme yule ni mganga wa kienyeji. Ilivyotokea mpaka imeonekana kama kwamba kuna ukweli ndani yake ni kwa mganga wa kienyeji. Wizara ya Afya hata kuyumba mimi sikuwa na sababu iliyumba nini. Ilichokuwa ingestahili kusema ya kwamba hatujafanya sisi utafiti wa dawa hiyo, mtu mwenye kuamini na aende, asiyeamini asiamini. Hakukuwa na sababu ya kuwa na mvutano sijui nini na nini, hakuna sababu. Mara ukatae kwamba bwana hii hamna lolote, watu wanakufa nini. Wako walioweza kupata hata nafuu kubwa tu. Mimi nakumbuka hata huyu mwanamuziki marehemu Muhidin Mwalimu Ngurumo, Alisema alikwenda huko na alihojiwa, nakumbuka na kituo kimoja cha TV hapa, akijieleza kwamba nilikwenda, mpaka anasema unaniona hivi nazungumza ni baada ya kupata hicho kikombe. Kwa hiyo mengine yale ni tiba za asili zile bwana, tiba za asili unaachana nayo, wala si kuvutana na watu, watu wanazidi kufa. Si kweli, wapo waliopata nafuu na kabisa hali zao ni nzuri mpaka kesho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hakukuwa na sababu yoyote.
Tunamalizia. Nataka nakuuliza maswali.
Yes.
Utaniambia kama umeshawahi kufanya ama hujawahi kufanya.
Yeah.
Au sio? Kwa hiyo ni ndio au hapana.
Okay.
Umeshawahi kukamatwa na polisi?
Nilishawahi.
Okay.
Yeah.
Umeshawahi kuendesha gari wakati umelewa?
Niliwahi.
Okay.
Sio kulewa kiasi cha kutojua nini naendesha, lakini
Sitaki maelezo. Nataka tu kujua kwamba ushawahi kukamatwa, ushawahi kuendesha gari ukiwa umelewa. Kama ndio sawa, ndio.
Yeah.
Umeshawahi kumdharau mtu kwa sababu tu ni mwanamke?
Hakuna kitu hicho.
Okay.
Hakuna.
Tuongele ITV.
Yes.
Muda mwingi sana imekuwa kwenye industry na moja kati ya watu waanzilishi ni wewe.
Yeah.
Kwa kumbukumbu zangu zinaniambia you started there in 1994 wakati ndo kwanza imeanza.
Yeah. Exactly.
Okay, so from 1994 to 2015.
Yeah.
Niambie kitu gani ambacho unajivunia kuhusu ITV wewe kama wewe?
Kuhusu kituo chenyewe ni kwamba mimi nafikiri bado tumeweza kufanya vizuri sana. Watu wanafurahia vipindi vyetu, na hiyo sio kwa maana ya kituo, ni sisi watendaji. Na hapa big up wafanyakazi wenzangu, tumefanya kazi kubwa mpaka hivi leo, na sifa zote zingine zinazomwagia kituoni ukweli ni utendaji wetu.
Niambie kuhusu style yako.
Ndio.
Suspender nini?
Hey, tena ninazo hapa.
Larry King ama inakuwaje?
Ni kwa kweli kuna kipindi mimi nilikuwa naendesha na vipindi, nilikuwa naendesha vipindi kwa mfano kipindi nilichoonekana kwa mara ya kwanza kabisa katika TV kinaitwa Zito la Wiki. Nilikianzisha kipindi hicho mimi mwenyewe, na ikawa by then kulikuwa na ile nini white paper. Ya, sasa nikawa nianze kipindi na nionekane. Na nafikiri mmiliki wa kituo alisumbuliwa sumbuliwa, huyu bwana mbona tumuoni nini? Mara wakati fulani namuona aliko kina na mmoja ambaye alikuwa mlemavu, wanasema Masako ndo huyu nini?
Aliko eh.
Sio mimi jamani na nini mpaka kwa hiyo aliamua kwamba hebu mpeni huyu mtu kipindi. Nikaanzisha hiyo Zito la Wiki. Nilikuwa navaa suti vizuri kabisa. Nimekwenda baadaye ikawa kidogo mabadiliko ya kituo na nini, namna gani watu hudumia wafanyakazi na nini. Ikawa sasa suti nitapanda kwenye daladala nazo bwana.
Ah, inakuwa ngumu kidogo.
Haiwezekani. Kwa hiyo I thought of having a different look.
And it worked.
Yeah, na ndio hapo napiga masuspender tu kwenye vipindi vyangu.
Okay.
Yeah.
Social media vipi? Upo ma Instagram nini, Twitter, Facebook?
Kwa kweli huku niko labda kwenye Facebook tu basi.
Okay, Twitter vipi?
Twitter bado.
Instagram tutupie basi hata suspender tuone, tuambie unachukulia wapi nini. Si unajua kitu gani ambacho unajivunia kuhusu wewe mwenyewe?
Yeah. Mimi najivunia kwamba kwa utendaji wangu kazi ni njia. Lakini wakati nafanya kazi nimefanya ujasiriamali. Mimi ni mjasiriamali mzuri sana Salama.
Unalima?
Sio ujasiriamali wa kilimo. Ila natumia mazao ya kilimo kuzalisha mali. Kwa mfano mimi na mafuta ya nazi, Salama huwezi ukaamini. Sidhani kama hata Dar es Salaam kuna mtu ana mafuta ya nazi ya namna hiyo. The best, yeah, kwa sababu kwanza hayachemshwi kwa maana ya kwamba ni mabichi, pili kwamba hayakukamuliwa na mashine za umeme na nini, ni mashine zinakamuliwa kwa mkono, ni mashine of course, lakini kwa mkono, ambayo ina sifa ya kipekee, mafuta yanayokamuliwa kwa sifa hizo. Ndio nilionayo na wanaotumia wanajua. Again, mimi nina sabuni ya matatizo ya ngozi. Ina sifa. Wote wanauza kwenye maduka ya ngozi.
Umesikia mzee wa ukurutu huyo?
Kwenye maduka hivyo basi wewe tafuta sabuni ya Masako.
Ana shida huyu kweli, tamsort.
Kienda Sinza Sinza huko kwenye maduka madunda.
Wana matatizo sana wa vijana.
You see? Masako Medicinal Soap. Nimeandika jina langu ya.
Nice.
Yale mafuta ya nazi nimeita Mwanamwali. Lakini nasema mara baada ya lebo hizo kuisha again nitaita Masako Coconut Oil. Sasa vifaa vyangu vyote nataka nichukue jina langu.
Nice.
Lakini ninayo hiyo Masako Medicinal Soap.
TBS?
TBS bado, lakini sisi tunapitia viwanda vidogo vidogo kwamba wao watupelekee kule.
Okay. Okay.
Yeah, it's in the move. Yeah, baada ya hapo pia nina utengenezaji wa dawa za sabuni za choo za kupigia deki. Na nashukuru hiyo kwamba hata ofisi yangu inanunua. Wali appreciate wenyewe how best it is, yeah.
Nice.
Kwa hiyo ofisi yangu inanunua.
Okay, okay.
Kwa hiyo Maeneo haya matatu uongo nimekaa vizuri. Kwa hiyo najivunia kwamba yeyote anajua ya kwamba hata kama kuna mmoja alikuja alimwambia, nafikiri ni hao vijana ambao wanawapa ajira za kukamua kamua mafuta nini. Alimwambia dereva wangu mmoja siku moja akasema, unakwenda kwa mzee Masako, yule mzee bwana mjanja sana yule. Hata akiacha kazi kesho bwana yule ana vikolokolo chungu nzima nyumbani kwake. Kwa hiyo utaona kwamba ni najivunia sana kwamba nimeweza
Kwa hiyo ana mind kwamba wewe unayo ama alikuwa anazungumzia kwa uzuri?
anazungumzia tu ya kwamba mimi kwa kweli niko vizuri.
Uko vizuri.
Kwamba hata nikikosa kazi ukweli utengenezaji wa hela kwangu maharaga yatampisha.
Nice one. Kwa hiyo ndio kitu ambacho unawaambia watu ambao wana majina sasa hivi kwamba inabidi uwe na kitu chengine cha pembeni.
There you are. Sana.
Hatuna hivyo. Nafikiri pengine kunahitajika elimu fulani hivi ya watu kuambiwa kwamba unajua nini, sio lazima tu hiki, unaweza kufanya hiki na hiki na hiki. Kwa sababu wenzetu Ulaya tunaona watu wa Ulaya mastaa wa mbele na Marekani, mtu akiwa nacho kidogo anaongezewa na chengine. Mtu hata nguo hanunui, hata simu hanunui, pengine gari anaotembelea pia hanunui.
Yeah.
But we don't have that here. Kitu gani unafikiri kifanyike ili watu wawe aware kwamba unajua nini, iko hivi?
Mimi nafikiri ni swala tu. Kwa mfano kama hivyo wanavyosikia Rainfred Masako kumbe ni mjasiriamali pia. Lazima na wao wajue hilo. Kuwa mwajiriwa ni njia tu. Alenge ya kwamba siku moja awe yeye mwenyewe anaajiri.
Sasa.
Akilitizama hilo, uwezekano ni mkubwa sana ya kwamba ataondoka katika kuajiriwa ajiriwa, atakuwa yeye anaajiri. Hilo tu akiiva lazima atakwenda, kwa sababu mimi kupitia kwa mfano kama hiyo sabuni, mimi kupitia mambo yangu ya kazi haya nikampata huyo mtu.
Sasa.
Na hapo hapo nilipokwenda kumsikiliza na nini, nikakutana hapana, hapa lazima ninunue teknolojia hapa.
Kaona
Nilipa hela nyingi tu. And by then it was 2.5 million shillings. Hela nyingi sana hizo ilikuwa.
Sasa.
Lakini nikasema no, I have to give out that money ili na mimi niweze nikae vizuri.
Nikae vizuri.
And I'm really benefiting now. Kwa hiyo ukiajiriwa ni njia ya wewe kufikiria namna ya, maana hiyo ni ya kujishikiza shikiza tu, lakini uifike mahali ushike mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Asante sana mzee.
Asante sana.
Nimefurahi sana kuzungumza na wewe.
Shukrani. Thank you.
Salimie mama.
Asante sana.
Angalia usije ukakamatwa. Ikiwa unarudi saa hizi nyumbani. Okay.
Haya.
Tuko na kitu kimoja tunafanya kwenye ubao wetu.
Yeah.
Kama hivyo ambavyo umetuambia masuala ya kutengeneza mafuta na nini na nini, tunataka utuambie wazo lako la leo. Kitu gani ambacho ungependa? Wazo langu mimi sitaki nikwambie, lakini tunataka la kwako.
Ah, okay.
Anything ambacho unajua watu tuta learn.
Kupitia hayo hayo ambayo tumezungumza au anything. Okay.
Chochote, chochote, hata nje ya boksi.
Akili yako.
Kuna sabuni ya ukurutu.
Unaambiwa
Ukurutu. Nice. Naomba tuandikie jina lako tusainie. Betisha.
Nasi ni mari.
Asante sana. Nice one. Thank you so much. Haya, tukusindikize jamani.
Karibu sana mzee.
Au mnamsindikiza mimi nikibaki?
Acha tumsindikize mgeni.
Tunamsindikiza huku.
Okay, sawa. Mwache amalize basi maji rafiki yangu. Mbona kama una nani?
Sawa.
Yeah. Sawa.
Thank you so much, sir.
Asante sana.
Haya.
Vikolokolo vyenu hapo. Ah, huko huko. Ah, okay.
Huko huko.
Huko.